Umekuwa ni mwaka mzuri sana huu kwa msanii Mejja kutokea nchini Kenya. Kumbuke kwa mwaka 2020 msanii huyu alikuwa akisikika zaidi kwenye kolabo tangu itoke hit ya Utawezana ulioshirikishwa na Femi One, na baada ya hapo kaanza kusikika kwenye kazi za wasanii wengine mbalimbali kutokea pale pale nchini Kenya akiwa ameshirikishwa, na kwa mwaka huo wote wa 2020 akuachia kazi yake kama solo. Kwa mwaka huu 2021 umekuwa ni wa kitofauti sana kwake, kwani amekuwa akisikika zaidi kwenye kazi zake licha ya kuwa bado anashirikishwa, but amekuwa akijitahidi kutoa hits ambazo watu wengi walikuwa wakitamani sana kumsikia akiziachia. Kwa mwaka huu alianza na kazi ambayo aliweza kumshirikisha DJ Nevers inaitwa Ulimi Yangu, na baada ya hapo akaja na kazi nyingine inaitwa Siski, na latest single kutokea kwa msanii huyu inaitwa Tabia za Wakenya. Hii ni kazi ambayo alikuwa akiwazungumzia Wakenya pamoja na tabia zao, hasa watu wa Nairobi. Kazi hii iliweza kuwa na mapokezi makubwa sana kwa mashabiki kutokana na style, lakini pia uandishi wa jamaa, the way ambayo wameweza kuswitch na iliweza kupata airplay ya kutosha kwenye media, lakini pia mapokezi kwa mashabiki yalikuwa ni makubwa sana, na kitu ambacho kiliweza kumboa huyu msanii mpaka kuweza kufunguka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ni the way ambavyo kazi hii ilivyokuwa na mapokezi makubwa, na licha ya yote kupitia YouTube haikuweza kukaa on trending. Haikuishia hapo, kuna mmoja wa wasanii chipukizi kutokea pale pale nchini Kenya aliweza kulalamika ya kuwa hii ni kazi ambayo ameweza kuibiwa na msanii huyu toka kwa producer aitwaye Vic Pondis, na kuwa aliweza kuirekodi kazi hii kwa Vic Pondis na Mejja akaenda pale wiki moja baada ya hapo na kuweza kuichukua na kisha kuifanya na kuiachia, na alivyomuuliza producer husika akadai ya kwamba kazi hiyo ni ya kwake. So Mejja hili pia aliweza kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuzikana taarifa kuwa hiyo kazi ameweza kuiba, kwani ni kazi yake, na kuzikana tuhuma ya kuwa kazi hiyo aliiba. Sasa taarifa mbaya kwa mashabiki wa Mejja na mziki mzuri wa msanii huyu kutokea kwenye hii single ya Tabia za Wakenya ni kuwa kazi hii imeweza kufutwa on YouTube. Haijajulikana chanzo ni nini, lakini kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Mejja mwenyewe ameweza kufunguka ya kuwa kazi hii imeweza kufutwa kwa kuiposti moja ya kazi ya msanii chipukizi kutokea pale pale nchini Kenya ambaye imedaiwa kuwa ndio chanzo cha yeye kuweza kustrike ama kuweza kusababisha kazi hiyo kuweza kusimamishwa on YouTube. Msanii Mejja ameweza kuwatoa wasiwasi mashabiki zake ya kuwa analifuatilia suala hili na kuwa ataliweka sawa ndani ya muda mfupi, though YouTube ameweza kumwambia kwamba wanaweza kuliweka sawa suala hili ndani ya wiki mbili, so huenda kazi ya Tabia za Wakenya isipatikane on YouTube kwa wiki mbili. Na pia kwenye hii kazi ambayo ameweza kuipost kwenye kurasa yake ya Instagram akidai ya kuwa ndio chanzo cha kazi yake kupigwa strike, ukisikiza maudhui na hata beat haifanani kabisa na kazi ya Tabia za Wakenya ya Mejja. Chochote kitu ambacho kitaendelea kwenye story hii kuhusiana na Mejja pamoja na kazi yake ya Tabia za Wakenya, mimi nitakusogezea hapa. Nakupa story bapa, nakupa story zapa, kaa hapa, chapa. Mimi Jan Man, Jacob Medek Zedek.